Jambo msikilizaji, na asante kuisikiliza makala Maoni Yako, kipindi unachokifuata kila wiki toka shirika La Benevolencija kinachowazungumzia kuhusu kukaa kwa amani na upatanishi wa mizozo katika ukanda wa Maziwa Makuu, hasa eneo ya magharibi ya nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maoni Yako ya wiki hii itagusia mada nyipya, umuhimu wa biashara ya mipakani katika uelewano wa pamoja kati ya wakaaji wa mipaka miwili.
Katika kipindi Kumbuka Kesho tulifata mabadilishano kati ya Mutoni, Chuma na Terezia. Chuma ambaye hatimaye alifanikiwa kupata stendi sokoni kwa faida ya Mutoni na ambaye pia alifaulu kuvukisha baadhi ya biashara yake wakati sehemu ingine ya biashara inakuwa ikizuiliwa kwenye mpaka. Wakati huo sokoni, wateja wa Bugo wanaomba wasinunue biashara hiyo kwa sababu yeye ni mgeni. Hali hiyo inamtia wasiwasi rafiki yake Chuma na ambaye anamsapoti yake yote na kwenda kuizungumzia Terezia ambaye kwa upande wake anaingilia kati na kuahidi kuwasiliana na Sifa ili Mutoni arejeshwe katika haki zake. Kwake yeye, raia wote wa kanda hilo wanakuwa na uhuru wa kuzunguka bila tatizo na kufanya biashara yao katika nchi hizi.
Wasikilizaji wapenzi, inawezekana huko katika hali kama na hii, mara nyingi wafanyabiashara wadogo wadogo wanakuwa na ugumu kwa kumaliza biashara yao kutokana na neno za hukumu bila kuwa na uhakika zilizomo ndani ya jamii. Kufatana na mizozo zinazokuwa kati ya Kongo na Rwanda, baadhi ya watu wamoja wanatoa wito kwa Wakongomani wasiuze biashara kutoka Rwanda. Nchini Rwanda, baadhi ya Wanyarwanda wanakataa kuja kuchuruza chochote kile nchini Kongo. Ila siku hizi inaonekana kuwa nchi hizo mbili ziliweza kusaini mikataba nyipya zinazorahisisha mara tena uchuruzi katika nchi zao. Kwa kuzungumzia hayo, tutapokea katika makala hii waalikwa wawili. Tutakuwa naye Mama Brigitte Kisuba, kiongozi wa kamati ya wafanyabiashara wadogo wadogo wa mipakani huko Goma. Vilevile tutampokea katika kipindi hiki Bwana Mongereza Clement akiwa kiongozi wa JAFED au Joint Action Forum du Développement katika district ya Rubavu ni uko Rwanda.
Wasikilizaji wapenzi, msisite kuchangia kwa kutoa maoni yenu kupitia namba yetu +243 97 54 84 242, +243 97 54 84 242. Mnaweza pia kutupata pia kwenye mtandao wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Icolet Salema toka mji wa Bukavu tunakuletea gazeti hii inayokuwa sasa kwa namba yake ya 36.
Na bila kukawia, na waomba msikilizaji kusikiliza maoni ya wakaaji wa moja tuliokutana nao pagoma nchini Kongo, pia Rubavu pa Rwanda.
Uchuruzi wetu wa kuvuka mipaka, uchuruzi ambayo inatusaidia sana kuhusu maisha yetu ya kila siku, kwani sisi tunakaa hapa mpakani, kwa hii mpaka ya Gisenyi ndio yenyewe inatusaidia sana hii Poids Lourd na la Corniche. Hiyo mipaka mbili ambayo tunatumikisha sana kwa kuvuka na tunaenda tunafaa uchuruzi. Wengine wanatosha biashara yao Kongo wanavuka Gisenyi, wengine wanaitosha Gisenyi wanaenda Goma. Inatusaidia sana kwa kitu yenyewe inatusaidia ni kusaidia kwa maisha ya kila siku, watoto kwenda shuleni, kulipa mutuelle de sante, na kuishi kukula, vile vyote vinatusaidia mwa hiyo maisha, kwani mimi nasimamia wachuruzi wadogo wadogo wenye hana uwezo kabambi.
Bo, inatusaidia sana hiyo platform mbili kwa kupatiana vichuruzi. Bo, hiyo platform inatusaidia kutatua machafuko katikati ya wachuruzi, kama wanapata shida, mchuruzi kumchuruzi alipata shida, hizo platform ndizo zinawasaidia kutatua magumu wanapata ndani ya uchuruzi wao. Kama mchuruzi alinyang'anya mwingine pesa, ni platform ndio inaenda inaingia ndani. Kwanza ndio wanasaidiana nani wachuruzi wawili. Kama wanashindwana ni platform, kama ni Mkongomani Kongo, Mnyarwanda platform yako inamsaidia. Kama ni Mnyarwanda huko kule ACT ya kule nayo inamsaidia. Ndio vile tunasaidiana.
Bon, kwa kanuni Wakati batu banafanya ile uchuruzi ya mpaka, inakuwaka ni kusaidia wakaaji wa hizo nchi mbili kwa kushirikiana kiuchumi zaidi.
Uchuruzi inajenga uhusiano kati ya watu, inajenga urafiki na pia inasaidia kwa maendeleo ya nchi, iwe nchi jirani, iwe nchi kuma nchi jirani. Inazaa pia mapendo na watu kwenda nasaidiana. Kuna wachuruzi wanakuya na biashara yao wanauzisha, na nyuma mbele barudie muinchi yao, nao wanauza vitu. Kadiri masiku zinapita, kadiri miaka zinapita, kunazalika pia mapenzi kati ya watu, watu wanaanza kupendana, kunakuwa mandoa. Uchuruzi nayo kadiri miaka zinapita, kadiri watu wanasaidiana, kadiri nayo inasaidia watu kujenga urafiki.
Asante. Mimi kama mkaji wa Goma, mimi nawaza uchuruzi wa mipaka inaweza saidia watu kuishi fasi moja, wanaishi pamoja kama wandugu pamoja, wanaleta buchuruzi huku, wanaleta buchuruzi kule, na inasaidia watu kuishi fasi moja. Mimi nawaza ugomvi inaonekana kama watu ni ugomvi yenye kuleta na wanasiasa, lakini watu kama wanaishi fasi moja wakifanya uchuruzi, mimi nawaza kitu ya kabambi sana ni ile masikilizano wanayoishi nayo, na kama kuna kwa uchuruzi wa mipaka ndio kusema masikilizano inakuwa, kwani wachuruzi wa mipaka wanachangia vitu mbalimbali.
Mpendwa msikilizaji, tubaki jimboni Kivu Kaskazini, Goma kwa upekee, mjini unaokuwa kwenye mpaka wa muji wa Rubavu nchini Rwanda. Brigitte Kisuba ni kiongozi wa kamati wa wafanyabiashara wadogo wadogo wa mpakani. Yeye anahakikisha kuwa uchuruzi unaendeshwa vizuri sana na kuhakikisha kuwa wachuruzi wadogo wadogo wa mpakani toka nchi zote mbili, yaani Rwanda na Burundi, wanasikilizana vizuri. Anakuwa kwenye maikrofone ya mwandishi wetu Joyce Kasai.
Tangu fujo ianzie, sie bachuruzi tuko hapa tunajibaze tu mu commerce, hatuyaingiaka mu action politique kati ya bachuruzi ya Rwanda na bachuruzi ya Kongo. Tunatumika tu mu buchuruzi yetu, najua tunajibaze ndani na njoo kai tuko tunatumika mpaka leo, tangu gisi tulianzaka na mpaka vile tuko tunatumika.
Na wa petit commerçant wa Rwanda kama vile wa Congo, hamuyawahi kuona wamoja wanakuwa na critique ku maproduit za wengine yenye inatokana na kale ka kitu?
Mbo problème ya critique sababu ya fujo haiko. Critique inaweza kuwa tu kama produit zilikuwa za mbaya tangu zamani, tunaongeaka tunasema vilikuwa vya mubaya, mlituletea vya mubaya, lakini haiko kusema ni juu ya conflit ya vita ambayo imeingia katikati yetu, ndio maana tumekuwa na ile kuminimize vitu vingine.
Sasa na hii mawakati kwenye kulikuwa naonekana wa petit commerçant ambao wanaogopa labda kuvuka juu katika communauté kulikuwa wamoya wenye wanaanza jiatake ku watu wa kutokea Rwanda, muliishi namna gani?
Ndiyo tuliviishi juu wakati hata shoferi mwalikuwa anatuletea shu siku moya alirudilia kumpaka akasema mimi naogopa kukuya Mkongo, lakini haina impact ya kabambi sababu balikuya kama aliogopa jana kukuya sana, fika leo anakutana Kongo, hatumfanyizi vya mbaya, tunatumika tu namna kawaida. Na sisi tumeenda kulangula Rwanda, tumelangula, tumejikutana tusie bachuruzi pamoja na bachuruzi, tumenunua marchandise yetu, tumerudia. Ma problème politique mais tunajibaze tu kubuchuruzi, tuone gisi tutapunguza bei na namna gani tutatumika tufaidi.
Kunakuwa maavance fulani fulani kwa kurahisisha kusema vitu vipite kwenye mpaka. Ni mbinu gani zenye mumetia?
Mbinu ya kwanza yenye tulifanya, tulipenda tutumike en groupage, manake tunajiunga batu ba mama tano ba mama 10, tunaunga kitu kimoya. Sagisi gari ya shu tunaileta ni en groupage, batu 10 munajiunga pamoya, pahali ya kila mtu kuvukavuka, munajiunga, mtu mmoja anaweza enda ananunua vitu na anarudia, hakuna embouteillage, manake wanapunguza kwanza embouteillage kumpaka ile 45 mille ilikuwa navuka mbele. Tulijikaza tupunguze sana kabisa flux migratoire kupitia groupage. En plus de cela, tukatia facilitateur mwenye anakuwa na facilite vitu vyetu, sababu inafika kumpaka binakuwa facilite na ule facilitateur moya, na imetusaidia kupunguza macoût ya franka juu sababu sasa tulikuwa tunatumika individuellement, franka ilikuwa inakuwa mingi, lakini sasa tuko en groupage, tunatia kila mtu nusu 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 nusu, tunapata ya kulipa duani na kulipa gari, manake kuu ikapunguka.
Hiyo facilitation inafanyika na wa Rwanda au wa Kongo?
Hapana, inafanyika na mtu wetu wa PACT Ndio tulimtia kwa facilitateur pale.
Kuna mipango ambazo mnakamata kwa kujadiliana na wa petit commerçant wenzenu wa Rwanda?
Ndio mipango iko ya mingi, sababu tuko na cadre, tunakuwa na bapartenaire bekuwa wakati banatuitaka ku réunion, tunaikala ba Rwanda na ba Kongo juu ya kuongelea problème yetu ya uchuruzi. Na kuko cadre ingine ni PACT, plateforme des associations de commerçants transfrontaliers. Wakati kumekuwa problème wala mzozo kati ya mchuruzi wa Rwanda na wa Kongo, tunaitana limoya, tunaita comité ya Rwanda, tunaikala tunazungumuza hii problème tuipate yako solution. Kama ilikuwa kukote ya Kongo tunapata solution, kama ilikuwa ku ya Rwanda tunapata solution. Kwanza sie peke sie ma plateforme zenye ziko Kongo na zenye kuwa Rwanda.
Tujielekeze katika jimbo la Rubavu nchini Rwanda, mji unaokuwa kwenye mpaka na mji wa Goma, ambapo tulikutana na Bwana Mongereza Clement. Yeye ni kiongozi wa JAFED au Joint Action Forum du Développement katika district ya Rubavu. Anatuzungumzia kuhusu maavance zinazoonekana siku hizi kuhusu uchuruzi wa mipakani.
Écoutez, concernant l'évolution de la situation, c'est vraiment positif.
Sikia, kuhusu mabadiliko kweli iko vizuri, na waza hata wewe uko shahidi, kwani watu wanaoendesha uchuruzi kwenye mipaka wanaingia Kongo gisi wanataka, ila kila nchi na sheria yake eneo ya mipaka kuingia na kutoka, ndiyo inaomba tu kuheshimu sheria hizo ili kuweza kuvuka.
Donc, je pense que vous êtes même témoin que les gens qui font le commerce transfrontalier qui sont en règle sont vraiment entrés au Congo comme ils veulent. Vous savez, chaque pays a ses lois, ses règlements au niveau de l'immigration et de l'émigration.
Ila mpaka sasa hakuna mabadiliko yoyote, kwani watu ambao hawaheshimu sharti ya kuvuka mpaka kwa kuendesha uchuruzi wao.
Mais en tout cas, jusqu'aujourd'hui, personne ne se plaigne parce que les gens qui sont en règle traversent la frontière pour faire leur commerce.
Asante sana. Swala langu lingine nilitaka kujua kama kuna vitu kutokea nchini Kongo vitaanza kuvuka ikiwa kunakuwa na shida yoyote inaweza kujitokeza kati ya wachuruzi wadogo pamoja na shirika husika. Wewe unaweza kufanya nini upande wako?
Les produits vont reprendre, bienvenue, parce qu'on en a besoin, comme eux aussi, ils ont besoin des produits qui viennent de chez nous.
Biashara hiyo ikianza tena vuka, itakuwa bahati nzuri kwetu, kwani tunavihitaji na pia wanahitaji biashara toka kwetu. Itakuwa mafanikio ya udiplomasia na mafanikio ya viongozi.
Ça sera donc, c'est la réussite diplomatique, c'est la réussite de nos autorités.
Na mbele ya kumaliza, tutawapa tena kauli nyinyi wote wawili ili kujua kama uchuruzi wa mipakani ni ya lazima katika prosesus ya kupelekea wakaaji kuishi pamoja.
Nous avons toujours milité pour ça. Mais si donc vous connaissez l'ONG La Benevolencija,
Tunakuwa tukipiganisha swala hilo sa jinsi unajua, shirika la Benevolencija inatafuta pawe amani kati ya raia wa pande zote mbili, na sio tu kwa shirika la Benevolencija, na hata viongozi wa Rwanda na Kongo wanatumika sana, kwani nchi mbili ambazo zinazogeleana zinapashwa kusikilizana.
il lutte pour qu'effectivement il y ait la paix entre les deux populations. Alors, non seulement cette ONG, La Benevolencija, même nos autorités travaillent beaucoup parce que les deux pays qui sont côte à côte doivent s'entendre et effectivement la population doit aussi s'entendre.
Ndiyo maana raia wanapashwa sikilizana.
Kwa kumaliza, uchuruzi wa kikanda unaweza changia kutatua shida ya kisiasa kati ya nchi ya Kongo na nchi ya Rwanda.
Pour le moment, je pense que c'est apaisé. La tension a eu lieu, mais comme je vous le dis, le peuple.
Sikiliza kuhusu majaribio hayo kwa leo, nawaza hali iko tulivu. Nakwambia hakuna anayependa mizozo kati ya wananchi.
C'est pourquoi donc ils ont tout fait pour qu'on apaise donc
Kupitia uchuruzi, ubadilishano wa biashara, kuingia na kutoka, itasaidia kupunguza jaribu hiyo.
avec le commerce, il n'y a pas de tension.
Ni kusema uhusiano bora utarejea.
Donc, c'est-à-dire que les bonnes relations vont reprendre effectivement. Je pense que la République démocratique du Congo et Rwanda
Nadhani nchi ya Kongo na Rwanda waliishi sana kwa amani.
vivaient toujours en paix.
Ni kusema walikuwa na uhusiano bora.
C'est-à-dire qu'il y avait de bonnes relations.
Naomba wananchi waendelee kutafutisha amani pande zote mbili.
Je demande au peuple congolais.
Na tutakomesha kabisa kipindi na wewe Bi Brigitte, unadhani kwamba uchuruzi wa mipakani ni ya lazima katika prosesus ya kupelekea wakaaji kuishi pamoja?
Hii buchuruzi kama tumechuruza na kuchuruza pamoja na Banyarwanda na Wakongomani, manake kuko facilitation yenye ilikuwa mbele, tulifunzwa sana namuna gani tunaweza kuikala pamoja. Mbele zamani kulikuwa kama conflits zilikuwa zinakuwaka kufatana maguerres zilikuwa répétitives mu province ya Nord Kivu, lakini tukapata wafadhili bakatupatia namuna gani tunaweza kutumika buchuruzi yetu bila conflit, namuna gani tunaweza kufanya cohabitation pacifique, bakatupatia ile na ile imetusaidia, tunaikala pamoja katika buchuruzi yetu. Wakati problème imeingia, tunafanya haraka, tunaikala fasi moya, tunazungumuza na tunaendelea tena. Maana katikati yetu Conflit haiwezi kupata nafasi ya kudumu.
Msikilizaji, na ni hapo tumehitimisha makala ya Maoni Yako ya siku ya leo. Wiki hii tumeongelea mada nyipya, umuhimu wa biashara ya mipakani katika uelewano wa pamoja kati ya wakaaji wa mipakani miwili. Mnaweza kuendelea kufuata kipindi hiki kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako na kutoa maoni yenu au kwa kututumia ujumbe kunako 0975 48 42 42 inayokuwa pia kwenye WhatsApp. Asante mara tena kwa kututegea sikio. Tukutane wiki ijayo.